Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Tumeona huko nyuma ramani za kale zilizo na ubora kushinda za kwetu za karne ya 19. Tumeona vifaa vya baharini na vya kuongozea meli vya kale mno. Tumeona mahesabu ya ajabu, ujenzi wa maajabu, mpangilio wa miji, barabara za Peru, njia za kurushia ndege za Nazca, mitambo ya kinajimu, kompyuta na sasa simu za mikononi. Vitu hivyo ungevizungumza kwenye karne ya 18 ungeonekana mchawi kama alivyoonekana Galileo mwenda wazimu, ili mradi hakuna ambaye angekuelewa. Kwenye karne ya 18 Ufaransa waliwaona watu ambao waliwaletea wazo la simu kama wahuni fulani wanaotaka kuwadanganya watu. Hivyo mpaka kwenye karne za karibuni kabisa, karne ya 18 mpaka karne ya 19, bado tulikuwa gizani ukilinganisha na masimulizi haya ambayo yanatoa mwanga wa sauti kutoka karne hata milenia za nyuma kabisa. Ni nini kilichotokea baina yetu na maarifa haya? Mbona kama tumeenda kuanza si moja bali sifuri kabisa? Yalitoka wapi maarifa haya? Kisha kaenda wapi? Na sasa nakuja kwetu kwa jina la uvumbuzi. Kuna kile kinachoitwa magic mirror. Hadithi zake utazisikia sana Ulaya, hasa Uingereza na Mashariki ya Kati na Afrika kwa upande wa Egypt. Kuna filamu kadhaa zimetengenezwa zikiwa na maudhui ya magic mirror, lakini zikiwa na zana ushirikina zaidi kuliko teknolojia. Kwenye kitabu cha Enoki imeandikwa kuwa Azazeli aliwafundisha watu kutengeneza magic mirror, ambayo watu wa mbali na miji ya mbali na matukio yao yalionekana kwenye hiyo magic mirror. Mwanahistoria Vera Lucian anasema magic mirror ilikuwa ni kioo kinachoweza kuonesha matukio ya mbali ama matukio yajayo. Aina hii ya magic mirror inataka kufanana na ile kwetu ya kule Tanga, bila kusahau Mbeya na Sumbawanga na maeneo mengine maarufu Afrika kwa aina hii ya magic mirror. Aliyetajwa kwenye kitabu cha Enoki, yani Azazeli, kwenye ngano za kale amekwenda kwa sifa tofauti, lakini mojawapo ikiwa ni jini au mchawi mkuu. Kama yeye ni mwalimu, ni wazi magic mirror haitofautiani sana na zile za Sumbawanga. Lakini bado ukitazama suala la vifaa vinavyozungumza, mfano kompyuta za kinajimu na mengine mengi, bado tunatilia shaka kama ni magic mirror hii inafanana na zile za kwetu kule. Kwenye magic mirror hiyo mtu anaweza kuona na kusikia yoyote yale yanayoendelea duniani. Ukitazama filamu ya Sheikh Fellowship for the Ring na zingine utaona kwamba magic mirror, lakini kwenye maudhui ya ushirikina fulani kuliko teknolojia. Lakini magic mirror hiyo ilikuwa inaweza kuonesha matukio ambayo bado hayajatokea. Unaweza sema ni utabiri. Mathalani, mwanafunzi wa Secret Society Nostradamus, katafute kazi moja inayoitwa The Man Who See Tomorrow, utamtambua na kumuelewa Nostradamus, daktari wa Kifaransa na mfuasi aliyeandika kazi maarufu ya Sanjal, ambapo alitabiri matukio makubwa yaliyotokea na yale ambayo yanasubiriwa kutokea. Kifaa alichotumia kupata taarifa hizo anasema ni magic mirror. Was a time machine tu.
I don't know.
Shida tunayo kupambana nayo kwenye kujenga hoja kwenye maandishi na kazi za namna hii ni kwamba asilimia 90 ya ushahidi wa kushikika haupo. Kwenye hitimisho tutajua ni kwa nini tumebakiwa na vipande vipande tu vya ushahidi ambavyo vinatupatia tabu kutengeneza picha kubwa. Lakini utamwona hapo Nostradamus kama alivyokuwa Einstein na Plato na wavumbuzi wengine, na yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Secret Society. Je, tupo wenyewe? Usikose mwendelezo wa makala hii katika WhatsApp katika group la HMG Africa.